Baada ya mengi ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ukiangalia namna ambavyo Rayvanny pamoja na Harmonize sasa hivi bana imekuwa vita. Tunakumbuka Diamond Platnumz alishawahi kuimba ya kwamba mziki vita. Kwa hiyo ni moja pia kati ya kitu ambacho kinatuaminisha kwamba pale ambapo wanaona basi upenyo umepatikana wa kuweza kuleta tofauti zao na kutaka kumshusha mmoja na mmoja awe juu, basi wanatumia ule upenyo kwa kadri ambavyo wao wanaweza. Ndivyo ambavyo watu wengi sasa hivi wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii, na story kubwa ni kuhusiana na ngoma ya hashtag Nyamaza, lakini pia na ngoma ya Harmonize ambayo pia aliweza kuiachia jana mida ya saa 1. Tumeona ya kwamba kila mmoja anazungumza ya kwake, lakini hashtag Nyamaza ni ngoma ambayo ameiachia Rayvanny baada ya yeye Harmonize kuweza kuachia ngoma jana. Sasa watu wameanza kujadili kuhusiana na hiyo ngoma ambayo ameiachia Rayvanny, wakidai ya kwamba alichokifanya yeye Harmonize aliweza kumuimbia bidada Kajala ile ngoma, akaomba msamaha, akazungumza tu kuhusiana na mahusiano yao nyuma, lakini na sasa hivi how life goes. Sio kwamba amemuimbia Rayvanny ama ameimbia WCB, no, yeye ameweka wazi na amemuimbia mwanamke ambaye ni Kajala, huku akiwa anaomba msamaha na mengine mengi kama hayo. Lakini sasa watu wakasema inakuwaje upande wa pili huku Rayvanny yeye anatoa ngoma alafu anaiimba anamuimbia Harmonize. Kwa nini asingemwimbia naye Kajala ama Paula kama alivyoweza kufanya Harmonize ambaye ameweza kujishusha na akaamua kuimba ile ngoma kwa kumwomba Kajala msamaha? Yani hiyo ni message sent kuhusiana na yale mengi ambayo ameweza kumfanyia Kajala ama kukiri kosa lake, na akaweza kuimba akielezea mengi ambayo ameweza kutokea na ambayo ameweza kuyafanya, ambapo kwenye vibaya amezungumzia kwamba ndio kafanya vibaya, ila hana budi, inabidi tu aombe msamaha. Sasa alivyokuja Rayvanny akaja akajibu, akazungumza mambo mengi. Sasa kiukweli ikawa tofauti na hisia za watu. Kwanza watu wakaanza kusema inashangaza kwa sababu alichokiimba Rayvanny ni tofauti na kile ambacho amekiimba Harmonize. Lakini pia watu wakasema kabisa kwamba kwa sababu Kajala ameamua kumove on, amerudisha mali zote za Harmonize na ameshauriwa vitu vingi ya kwamba kwanza anatakiwa aweze kuachana kabisa na bidada Kajala, arudi amwombe msamaha Sarah. Watu wengine wakasema kabisa kwamba Harmonize ametulia na move on na maisha yake, lakini kama design fulani hivi watu wengine hawataki, wanataka azungumze azungumze, lakini inaonekana kama hayuko tayari kuzungumza lolote, yuko tayari kumove on na maisha yake. He just want to move on, na ndivyo ambavyo watu wengi wanazungumzia. Lakini wakadai kabisa kusema kwamba alichokijibu Rayvanny amezungumza kweli, lakini sasa wimbo ambao yeye aliuimba Harmonize ambao ni vibaya, alimuimbia Kajala na Paula, lakini hakuweza kumwimbia Rayvanny ama WCB. Inakuwaje Rayvanny anajibu na inakuwaje sasa yeye kule ndani anazungumza mambo ambayo hayapo? Lakini pia toka anasema jamani, Paula ni kiboko, yani mtoto wa Kajala ni kiboko kwa sababu amesababisha watu wanatungiana nyimbo huku, yani katurudisha enzi za Nasma na Khadija Kopa. Alafu watu wakawa wanashangaa kabisa, akasema lakini haya yote ameyasababisha P Funk kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuzuia haya yote kama baba mzazi. Lakini tukumbuke tu kwamba Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye mpaka sasa hivi bado hajaja kwenye mitandao ya kijamii, hajazungumza yote mabaya, lakini amezungumza mazuri, amejishusha na ameomba msamaha, akaeleza kabisa ya kwamba ataendelea kuheshimu wanawake wote ambao amewahi kuwa nao kwenye mahusiano, akaomba msamaha pia. Sasa Rayvanny akaja akaandika hii caption ambayo imewaacha watu mdomo wazi na watu wanajiuliza mengi, wakasema kwani ni kipi tena ambacho hajakifanya Harmonize, ambapo aliweza kuzungumza akasema ni vizuri kunyamaza, maana inayoumia ni familia ambayo ina ndugu, jamaa na wazazi na wanaumia pia. Akaweka kimoja cha kushukuru. Unapofanya kosa ni vizuri kuomba radhi, huu ndio uungwana. Lakini pia kila anayekufanyia roho mbaya kwa chuki ni uadui, mwambie ajue chuki hazijengi, bora tu kunyamaza. Na ndipo ambapo akaamua kuachia hiyo ngoma ya Nyamaza. Lakini sasa hii inadhihirisha kabisa kwamba Harmonize hajawahi zungumza baya, na bado vile vile yeye ni kwamba tu aliweza kuandika mengi kuhusiana na mahusiano yake na maex wake na jinsi ambavyo ataendelea kuheshimu wanawake. Lakini pia Mange Kimambi akaweza kutoa ushauri mmoja tu kuhusiana na Harmonize ya kwamba kiukweli hawezi tu kurudiana na Sarah haraka kabla hajambamiza, kwa sababu kiukweli anaona kabisa kwamba kwa mzungu alikuwa anafaidi, lakini kwa upande wa pili kama kapotea. Hiyo ndio moja tu kati ya mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, huku watu mbalimbali wakiibua hisia zao na wakiibua mengi, wakitamani basi Harmonize angeyafanya, lakini pia angefanyika, basi ingekuwa ni njia moja ya kuweza kumaliza ya matatizo, ikiwa lilobaki ni moja tu, Harmonize kuweza kushuka na kuweza kuomba samahani basi kwa upande wa pili, yani kwa Paula pamoja na Kajala. Mimi ni Titina wako Nia na kesho nayo pia ni siku. Bye.